Moja basi, nafikiri Bwana Joseph, nianze na wewe. Kuna hii desturi ambayo wengi wanapotaka mfanyikazi wa nyumbani, nafikiri tuanzie hapo, anapiga simu ushago, anamuuliza nyanyake, anamuuliza ndugu yake, anamuuliza kama ni anti ama nani, nahitaji mfanyikazi uniletee mpaka Nairobi na kadhalika.
Exactly.
Mambo mawili, kitu gani ambacho kinatatiza kwa jambo kama hilo, kwa sababu ni mtu pengine humfahamu na hujui desturi zake. Alafu pili, kama umeagizia mfanyikazi kuja kukusaidia, je, huwa kama mwajiri unatakiwa kuandaa maandalizi ya aina gani, mazingira ya aina gani kwa msichana ama mvulana ama kijakazi ama mjakazi kama huyu kuweza kuja kwako? Tuanzie hapo nafikiri.
Okay. Wacha niseme tu I think cha muhimu wakati wowote ambapo unapanga ama umefikiria kutafuta mfanyikazi, jambo la muhimu sana mwanzo kabisa lazima ujaribu kuangalia mahitaji yako kama mwajiri. Ni kitu gani ambacho unahitaji huyo mfanyikazi aje kufanya. Maanake utapata watu wengine wako na watoto wadogo, familia zingine ziko na watoto wakubwa. So
Ama pengine nyumba ile inaishi watu wengi tu.
inaishi watu wengi. So mahitaji ya hizo nyumba zote ni tofauti. Lakini jinsi ambavyo watu wamezoea hapo kabla ya kuwa na this kind of facilities ambazo zina offer sasa professional services, ni ukihitaji mfanyikazi unaitisha tu mfanyikazi, hujapeana zile details ambazo mfanyikazi mwenyewe na muhitaji wa kufanya kazi area fulani, niko na watoto wadogo, kwa hivyo nitahitaji mtu ambaye ako keen on this.
Na nitakuja hapo katika kutoa mafunzo. Kumbuka huyu ambaye ameagizia mfanyikazi kutoka nyumbani ni pengine ni mfanyikazi ambaye pengine hajawahi kufanya kazi. Kwa hivyo tumuite ni mtu tu ambaye anakuja kwako. Sasa inabidi umfundishe. Na ikumbuke kwamba yule pengine aliyekuondokea awali ilibidi umfundishe. Huyu pia itabidi uje umfundishe. Na saa nyingine kwa waajiri wengi pengine ataona hana muda tena wa kufundisha. Anatarajia tu kwamba huyu atakuja na aendelee na kazi. Halafu pili, kuna masuala mengi ambayo mtu anastahili kuuliza, lakini kwa kuwa mnapatana kwa njia ya simu kabla afike kwako, na saa nyingine hata hajui jiji liko vipi, kwa hivyo lazima ukamfuate. Ni mambo gani ambayo unastahili kama mwajiri kuuliza kumhusu yule mtu ili uweze kufahamu kwamba angalau akija nitakuwa tushapatana katika maeleo, ili maeleo ya kazi, masaa ya kazi, pesa atakazomlipa na majukumu kwa ujumla.
Mwanzo lazima uangalie kwanza kama mtu mwenyewe ni mtu wa kuaminika, ametoka background gani, unafanya background check yake, referees, unaangalia kama amewahi kufanya kazi mbeleni, alifanya hizo kazi kwa muda gani, alitoka kwa sababu gani, ndio uweze kuelewa kwanza karakta ya huyo mtu mwenye unaleta. Alafu kwenye mpangilio wa kazi yako sasa utamuuliza maswali ambayo yanahusiana na utendakazi wenyewe. Unaweza kukaa na watoto wa umri fulani fulani kulingana na umri wa watoto wako, and then uendelee na maswali kulingana na kazi na utendakazi unavyo expect sasa akija atafanya kazi kwa njia hiyo. So hiyo ndio muhimu sana. Jambo lingine ambalo ni la muhimu zaidi ni maelewano kwenye mkataba ama kandarasi ambayo mnaenda utasign na mfanyikazi. Lazima uelewe
Je, ina umuhimu wowote na ni lazima? Maanake kuna wengi ambao pengine wanaajiri kwa sasa hivi hawakufanya mikataba
ina umuhimu, mkataba, hata mkataba ambao mnafanya kwa kuongea tu, verbal agreement, bado inatambulika kwenye kotini na ni muhimu wakati unatafuta mfanyikazi lazima muagree kwanza mshahara itakuwa pesa ngapi ambayo unataka kumlipa. Yeye mwenyewe ako comfortable na mshahara huo. Kama kuna probation period, ule muda wa kungoja ndio uone kwanza vile ambavyo kama anaelewa kazi yenyewe, mambo kama hayo.
na mambo kama haya. Bi Ruth Kakamwe ni radhi, ni mwenyekiti shirika ambalo linasimamia wafanyikazi wa nyumbani kwa ujumla. Pengine tuambie mnasimamia watu wa aina gani? Maanake kazi za nyumbani ni kazi nyingi tu. Halafu pili, zungumzia kama alivyotaja, maana nilikuwa nataka nikuulize, unapotaka kuajiri mfanyikazi wa nyumbani ni mkataba wa aina gani unastahili kuwa nao?
Shirika letu linaitwa KUDHEIHA, KUDHEIHA ni chama kinachowakilisha wafanyikazi wa sekta tofauti, na sekta ya kwanza ni wale wa manyumba, halafu kuna mahospitali, wale wafanyikazi wa mashule, mashule ni kuanzia primary, high school na university, na wafanyikazi wa hoteli na hospitali.
Naam.
So katika sekta ya wafanyikazi wa nyumba ambayo sasa nimekuwa nafanyia sana, unapata wafanyikazi tunaowakilisha pale ni wale wanafanya kwa nyumba za watu binafsi. Kuna wale wanafanya kama kazi za gardening, cleaning, laundry ndani ya nyumba. Kuna wale wenye wanafanya kama private security. Kuna pia wale wanafanya kama caretaker wa buildings. Kuna pia wale wenye wanafanya kazi kwa guest house. Hao pia ni baadhi ya wale tunawawakilisha kama wafanyikazi. Ikuwe tu unafanya kazi na tajiri binafsi, inamaanisha sasa unaweza kuja ujiunge pamoja na sisi uwakilishwe.
Anaweza kuwa awe mwanachama wenu. Naam.
Na ukiangalia alipokuwa anaguzia ndugu yangu mambo ya mfanyikazi, unapata kazi za nyumba wakati mwingi ni kazi yenye inasemekana ni mtu yeyote anaweza fanya kwa sababu hakuna skill inahitajika. Unapata ni mtu anaweza fua, anaweza osha vyombo, anaweza panguza, anaweza toka tu mahali popote na umwonyeshe utapanguza hapa na ni hivyo utaanza kazi. So huwa tunasema ni vizuri sana kama mwajiri kwanza uzingatie miaka
Ambao unamwajiri huyu mtu.
ya ule mtu ametimiza miaka inayofaa ndio uweze 18 aweze kufanya kazi, juu hata wakati wengine unapata mtu alitolewa kule ushago, amekuja ameanza kazi na hujaangalia miaka yake kama ametimiza miaka inafaa.
Ambao ni umri gani?
Bali na miaka pia kuna mambo ya kufanya background check ya huyu. Kuna utapata ni mtu ametoka kijijini. Wakati mwingi unapata mfanyikazi wakati anaajiriwa inaweza kuwa amekuwa referred labda na rafiki, labda amekuwa referred na mtu yeyote wa jamii, labda ni yule umeenda ukamtoa kwa bureau, ama ni mfanyikazi mwenyewe ame refer mfanyikazi mwenzake pale estate mahali wanafanyia kazi. So unapata njia yenye amekuwa referred bado tu atakuja kukufanyia kama mfanyikazi. So huwa tunasema ni vizuri sana tajiri ajue huyu mfanyikazi ametoka wapi na kama anaweza fanya kazi. Isikuwe ni mtu umemtoa mahali na hajaifanya hii kazi, ikuwe tena ni jukumu la tajiri kumfunza.
Jukumu la kwanza Naam.
Na wakati mwingi unapata labda mfanyikazi ni mslow, haezi.
Na mara nyingi inatokea hivyo kwamba mwajiri atataka kumfundisha yeye kazi mwenyewe ili amchukulie kama kwamba nataka afanye kazi kama inavyotakikana katika nyumba yangu, maanake mahitaji yangu ni tofauti na jirani yangu, tofauti na mwajiri mwingine. Lakini utakuta mara nyingi kunatokea mzozo saa nyingine wakati amefanya kazi kwa muda fulani, halafu pengine kwa njia moja au nyingine wanakuja kukosana ama kuhitilafiana katika masuala ya kazi. Sasa yule mwajiri anatumia ile nguvu ya kwamba nilikufundisha kazi kumnyima haki zake, ili ni kwamba sitakupa mshahara wote ama sitakurudisha nyumbani mpaka uwe umetimiza haja zangu fulani na fulani. Zungumzia masuala kama hayo inapokuja wakati wa haki. Mwajiri ana zipi? Kwa kuwa alitumia muda wake pia kumfundisha kazi, na utakumbuka kwamba ule utaalamu ule mfanyikazi atatoka nao aende kwingine.
Ni ukweli, unapata kama mfanyikazi wa nyumba wakati unaanza kazi, huwa tunasema ni vizuri ukuwe na mkataba. Unapata kazi nyingi za nyumba mkataba iko ni ya kuongea ambayo sheria inakubali. Ni wachache sana wako na yenye imeandikwa, wameandika chini, na unapata shida inakuwa wakati wenye hujui ni kazi zipi unaenda kufanya. Unaambiwa kazi yako itakuwa ni kufua, wakati mwingine utafua, utaosha gari.
Pengine umeambiwa hii nyumba tuna mtoto mmoja, ukifika watoto ni wanne.
Hivyo sasa unapata wakati mwingine hata arrangement ni kuna nyumba moja lakini kuna nyingine pia utafanyia kazi na hukuelezewa. So unapata pia wakati unamfunza huyu mfanyikazi, ye anaendelea na kazi, wakati utamwambia nenda pia uoshe gari ama nenda ukuwe unafungua gate ama ukuwe gardener, wakati mwingine kunakuwa na mzozano, yeah? So huwa tunaambia wafanyikazi na matajiri pia, wakati unaajiri mfanyikazi Umefanya background check ukajua huyu anaweza fanya kazi. Juu kuna wengine pia unaweza mchukua hivyo na labda kuna ugonjwa, kuna kazi zingine haezi fanya kwa sababu ya hali yake ya afya. So umeshapitia hiyo mambo yote ukaona huyu ana uwezo wa kufanya kazi, nitamwajiri, atakubali pia mshahara nitampatia kwa sababu ya kazi, kiwango ya kazi nampatia. Atakubali arrangement labda ya kukuja kufanya kwa masaa, mwingine labda anaenda na kurudi, mwingine anataka kuishi. So after mfanyikazi amekubali hii yote, ni vizuri kukuwa na mkataba chini, mwandike kila hizo provision zote za kazi, ndo wakati kutakuwa na shida ni rahisi sana wewe kurefer, hapa ndo tulianzia wakati tulikutana na hivi ndo relationship yetu imekuwa na mwajiri.
Naam. Naam. Nitarejea kwenu baadaye pia tuzungumzie visa vingi tu ambavyo tumeweza kuviona katika mitandao na kadhalika. Dhulma zinapoanza, kasheshe inapoanza nyumbani kati ya mwajiri na mfanyikazi wake, inafika mpaka mahali anaanza aidha kumtesa mtoto au hata kutenda vitu ambavyo havifai nyumbani, kutumia miswaki kuosha choo saa nyingine katika kufanya hasira tu, ama kuharibu vyakula au hata kumdhalilisha mtoto kwa njia moja au nyingine.
Kuiba.
Utaniambia haki ni ipi, na pia tuzungumzie kwa kifupi tu mafunzo, umuhimu wake, kupeana mafunzo kwa hawa wafanyikazi, kwa kuwa wengine wataogopa kwamba mfanyikazi ambaye amepokea mafunzo inakuwa ghali kumlipa. Hofu yao ni hiyo peke yake ama kuna masuala mengine? Mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo. Mwenzangu Mwanahamisi Amadi kidogo alikuwa amepumzika, namuona anafundishwa pale kupiga pasi na kadhalika, lakini tutarejea kwake atuonyeshe pia amejifunza mangapi toka tulipoanza mada yetu ya leo. Lakini kwa sasa tunakwenda mapumzikoni.